Lakini yapo mabadiliko yatahitajika ambayo nadhani na nafasi kubwa sana ya kutusaidia. Mabadiliko mengine sio ya kisheria wala sio ya kiutendaji, ni mabadiliko ya kimtazamo, attitude change, kwamba hizi taasisi za umma ambazo tunaziita state owned enterprises or public entity, whatever name we are going to give, inabidi wote tukubaliane ili ziweze kuwa na mafanikio, lazima ziendeshwe kama makampuni, ile tunaita yaendeshwe ile yawe na corporate identity, kampuni za kibiashara, kampuni ambayo inatoa huduma kibiashara. Sasa hiyo inahitajika mabadiliko kwenye mtazamo kwa kila mtu, ikiwemo sisi watu wa serikali. Lazima zenyewe zijione hivyo, zijitazame hivyo na zienende hivyo, zienende kwamba sisi ni kampuni ya kibiashara na kuna misingi ya kuendesha kampuni ya kibiashara ambayo huwezi kuendesha kama idara ya serikali. Kwa hivyo kama ni wewe ni kampuni upo kule ukajiendesha kama idara ya serikali, biashara itakushinda. Na ikikushinda maana yake taasisi yako itakuwa inaenda kuwa mzigo kwa serikali. Na sisi wenyewe wa serikali lazima tubadilike. Kwa hivyo kama katibu mkuu hapa Heri anaendesha kampuni ya Stamico, lazima aipe nafasi Stamico kufanya kazi kama corporate institution. Lakini kama taasisi ni ya kibiashara anataka aiendeshe kama idara yake, itakwama tu. Na ndio umuhimu wa msajili wa hazina ambapo unaingia hapo. Msajili wa hazina anakaa kati ya serikali na kati ya hizi taasisi, pale ambapo aiambie serikali kwamba hello, please, hii taasisi ili iende vile ambavyo mnataka, lazima muipe space ifanye kazi katika ulimwengu ule ambao tunatarajia. Sasa nyie ambao mnakaa kwenye makampuni ambayo yana hisa chache kule, mna nafasi nzuri sana ya kutusaidia. Na naamini kwa nasheki ratiba yenu, I hope mna nafasi ya kushare your experiences kule, kwa sababu pia vikao vyetu vinaweza vikatumika kwa dozi ya serikali tu, uzalendo na nini, lakini nadhani kuna haja na nyie mkatupa uzoefu. Inakuwaje shirika A likiwa owned na serikali 100% halifanyi vizuri, shirika hilo hilo ukikabidhi mikono ya sekta binafsi linafanya vizuri? Mna nafasi nzuri ya kutupa uzoefu wa kule. Nadhani hili ni eneo ambalo nadhani ni muhimu sana, kwa sababu lazima sisi mawaziri, makatibu wakuu tukubali kwamba hizi taasisi za umma ambazo zimeundwa kwa mujibu wa sheria lazima tuzipe nafasi ya kufanya kazi kama taasisi zinazojitegemea. Uhusiano wao na sisi ni kwamba serikali inazimiliki, lakini pale tumeweka bodi, tumeweka management, tuzipe nafasi bodi na management ziendeshe shirika. Sisi tuwape performance indicators. Tunataka mwisho wa mwaka mtuletee hiki, tunakubaliana. Baada ya hapo tuwape nafasi wafanye kazi. Sasa ile unakuwa umesema ni shirika la umma, taasisi ya umma, kampuni ya umma, alafu kila siku asubuhi katibu mkuu yupo pale anagubisha hodi. Lete hiki, lete hiki. Hiyo hawana nafasi ya kufanya hizo kazi. Kwa hiyo nilikuwa nasema swala la kubadilisha mtazamo ni upande wa makampuni, lakini lazima sisi upande wa serikali tubadilishe mtazamo, kuwe na tofauti kabisa namna ya kuendesha hizi taasisi. Bila hivyo tutafanya mabadiliko yote haya na Mheshimiwa Rais anayafanya, tutatunga sheria mpya, lakini kama attitude yetu itaendelea kuwa ile ile, then hizi taasisi hatuwezi kuzisaidia. Na makampuni mengine ni very international, ambayo kwa kweli yana ujanja wote wa kuendesha biashara duniani. Management zao zinaweza zikawa zina watu ambao wana uzoefu na utaalamu hata mara 30 ya wajumbe ambao tunawatuma kwenda kutuwakilisha kule. Kwa hiyo mna changamoto kubwa, mna changamoto kubwa ambayo mna kazi ya kufanya. Ndio maana ile alikuwa anasema msome nyaraka, Na hata kupata watu wa kuwasaidia kuzichambua. Vinginevyo mtakaa kule mnaenda kuindozi tu. Kwa hiyo hilo ni jambo zito. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba la kwanza mjue mtazamo kwamba mpo pale mkiwakilisha mwenye hisa. Mwenye hisa huko ni serikali. Kwa hivyo jinsi ambavyo nyinyi mnajua zaidi kuliko mimi, sijawa mjumbe wa bodi nyingi kama nyinyi, lakini ukweli ni kwamba unapoenda kwenye kikao cha bodi, ukiingia mle ndani, kila mtu anakwenda kuwakilisha maslahi ya hisa zake. Hata mimi nilikuwa tangu nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa rais wa wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mle ndani wanafunzi, rais wa Dar es Salaam anaingia kuwakilisha wanafunzi. Usipokuwa makini, wewe unaingia mle unakaa na vice chancellor, unakaa na mwenyekiti wa bodi, watu wazito. Usipokuwa makini, badala ya kuwakilisha wanafunzi mle, unafika unacheka cheka tu kwa sababu unakaa na watu wazito. Lakini lazima ukumbuke kwamba wewe ni mwanafunzi na umeingia pale, lengo lako ni kuangalia maslahi ya wanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa natafuta ajenda zote zinazohusu wanafunzi, ndizo ndo nasimama nazo. Sasa na nyie kule mnakaa, nyie ni minority, mtakuwa labda mpo wawili watatu katika watu 10, wapo 7. Ni kukumbuka all the time kwamba mimi nipo hapa nawakilisha mwenye hisa hizi chache, kama ni 20, 30, 40, mwenye hisa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kabla ya kwenda kwenye kile kikao, it is a good idea kucheck na mwenye hisa. Jamani, mwaka huu serikali mna nini kuhusu sekta ya madini? Ninakaa kwenye kampuni hii, sio inatengeneza graphite. What is the government agenda on graphite for this year? Nilikuwa nateta hapa na katibu mkuu. Ajenda ya serikali kwa mfano kwa sasa ni kuona kwamba madini ya kimkakati wanaita critical minerals, huko mbele tuendelee kuuza madini katika hali yake. Tunataka yaongezewe thamani hapa Tanzania. Hilo silo jambo ambalo wawekezaji wanalitaka sana. Sasa wewe ni rahisi sana kwenda kupigwa shule kuja kuhalalisha kwa nini hilo haliwezekani. Naona kuja kutusomesha sisi hapa watu wa serikali kwamba bwana hilo haliwezekani. Yaani badala ya kutusaidia kuuza ajenda yetu kule, bila wewe kujua unatumika kuwa wakala kuja sisi kutuelimisha namna ya kukwamisha ajenda zetu. Sasa inahitaji kidogo uelewa mpana na ujanja fulani. Kwanza lazima ujue ajenda ya serikali ya nchi yako ni nini katika sekta ambayo unaiwakilisha. Vinginevyo utakaa huko miaka mitatu minne, utaongeza CV sawa, lakini umeisaidia nini mwenye hisa katika hiyo kampuni yako? Kwa hiyo nilikuwa nasema hili la kwanza, serikali inapata haki yake na maslahi yake yanalindwa. Hilo ni jukumu la msingi ambalo naamini mmelisema sana kwenye kikao hiki. Lakini kampuni zipo Tanzania. Kwa hiyo tungetaka kuona kampuni hizi zimewekeza hapa Tanzania ziwe za Kitanzania. Kila nchi ina identity yake, ina utambulisho wake. Na utambulisho wa nchi inapitia kwa watu wake, inapitia kwa makampuni yaliyopo katika nchi husika. Na hii kuna makampuni hapa linatoka Uingereza, linatoka Marekani, linatoka si wapi huko China. Ukiliangalia halina Utanzania wote. Limeendelea kuwa la Kichina hivyo hivyo, la Kimarekani hivyo hivyo, la Kiingereza hivyo na kadhalika na kadhalika. Mna nafasi ya kumake sure kwamba these guys acquire Tanzanianness in their behaviors, in their doings. Hilo ni jambo ambalo pia mnaweza mkatusaidia huko mliko. Ni mambo ambayo hayapo katika ajenda zenu kwenye mikutano, lakini mnayaona. Lakini la tatu, haya ni makampuni yenye uzoefu mkubwa chungu nzima, yana weledi wa kutosha. Kwa hiyo tunatarajia mjifunze na kuja kutuambukiza tabia njema katika upande wetu, kutuambia you guys mnavyoiendesha TANESCO, this is, I'm just giving an example, this is not how corporate organizations are run. Mkitaka kuwa successful tufanye 1, 2, 3, 4, 5.
Iweje ni kampuni kubwa kama Equinor, Norway, state owned company, very successful company. Kwa nini our state owned company hapa hazipo as successful as such? Lazima kuna sehemu ambapo tunakuwa tupatii ile ni wanaita corporate behaviors. Sasa nyinyi mna nafasi nzuri sana kutuibia mambo mazuri kule na kutuambukiza huku mkikaa kwenye vikao kama hivi. Unamwambia msajili wa hazina openly kwamba my friend, madam, kampuni zako zipo 1, 2, 3, 4, 5, hamwezi kutoka. Nataka kutoka, fanyeni 1, 2, 3, 4, 5. Msajili wa hazina ndio kwa niaba ya serikali anatuletea, na yeye ndio anakaa na makampuni yetu yote haya. Kwa nadhani hilo pia ni jambo ambalo ni la msingi. La nne ni swala la feedback kwa mnayemwakilisha. Nadhani msajili wa hazina pia amesema. Nadhani kikao ni kizuri sana kwa sababu bila taratibu huu watu watakuwa wanahudhuria hizo kampuni, hamna feedback. Kinachoendelea ni hiki na hiki. Kwa mfano tuna changamoto ya kushtakiwa shtakiwa sana na wawekezaji ambao wenyewe baadhi yenu huko ni wajumbe kwenye bodi. Kumbe mngetupa signals mapema tungeweza kuepuka baadhi ya mambo ambayo yasingetusaidia, tuingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo na lenyewe nadhani hilo ni la muhimu. Lakini la mwisho, tumeamua kuijenga sekta binafsi katika nchi yetu ili itusaidie, na yenyewe ni mchakato. Makampuni ambayo mnayafanyia kazi ni sekta binafsi mengi. Kwa kama nilivyosema iliyopita, mtusaidie kama baromita, ni mambo yapi tunapatia, mambo yapi ambayo tuna uwezo ya kuyarekebisha. Hili ni jambo ambalo ni muhimu. Ninachotaka kukisema hapa cha mwisho ni kwamba katika hili mpo hapo kwa ajili ya kupush our national interest. Ili kufanya hivyo lazima muelewe ajenda za nchi ni nini. Kwa hiyo huwezi kusema mimi nipo kampuni hii, si kampuni gani huko, hainihusu. Inakuhusu sana. Kama unatuwakilisha kwenye kampuni ya mafuta, ujue sera ya nchi kwenye mafuta ni nini. Vinginevyo mtajikuta mmemezwa kule. Kwa hiyo muepuke kumezwa na makampuni hayo makubwa ambayo yamewekeza katika nchi yetu na tuliwakaribisha kwa nia njema. All the time the country must get the value. Kuna kipindi hapa makampuni ya kila mwaka yana declare hasara, which means the government is losing revenues kwa kutoka kukusanya kodi. Sasa nyie ndio lazima mtuambie hawa jamaa kweli mwaka wa kwanza hasara, wa pili, wa tatu. Sema nyie ndio mnakaa na hivyo vitabu. Kwa hiyo mnatakiwa mtuambie kwamba haya mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunawategemea sana katika muktadha huo. Ni sababu hiyo tu kwa nini serikali inakuwa inahakikisha kwamba inakuwa na nafasi ya kuwekeza kwa. Kwa hiyo nisisitize sana hilo swala la kuelewa ajenda ya nchi.